Halo, halo, nawapenda sana wote watazamaji wa YouTube katika chaneli yangu ya Mgaba TV. Msichoke, msikate tamaa, msikate kila kitu, wewe tuwe wote katika akaunti yangu ya YouTube. Tuko wote. Sasa mada ya leo bana, niongelee kidogo wale watu wanaowatenda wenzao. Usimtende mwenzako kisa ni maskini. Kisa mmeingia mahusiano bana, yule ni maskini, hana uwezo wa kuwa na wewe, hana uwezo wa kufanya kila kitu. Hivi niambie wewe unayemtenda mwenzio, kesho itakuwaje ukikuta tayari ndio hivyo, sijui anatembelea ile ndinga au analala kwenye ule mgeto, unaonyesha ule kwenye umejengwa kwa msao eti. Au wewe ni mwanachuo, kisa yule ni kinyozi au ni mchimba mitaro, basi mimi yule na mchimba mitaro, hapana, hapana, siwezi kuendelea naye. Lakini kwa nini? Jiulize, kwa nini huwezi kuendelea naye? Tupe sababu. Ukishatupa sababu ndo unipe majibu sahihi. Sasa usijaji sana video yangu hii. Hii video haina ukilia wowote, lakini soon mambo yangu yakikaa vizuri nitakuwa naweka video ambayo ipo clear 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 clear. Bwana, twende wapi? Mimi nilikuwa na kushauri wewe unayemtamani mwenzako kisa umtumie tumie tu, mtumie tumie, mvuevue nguo ukute unamdanganya uchumba, unamdanganya uchumba, wala oh, wewe ni mchumba, wewe ni nani, ushamgeuza kama zile chapati za kwa mantilie pale. Unapajua wewe mwenyewe kwa mantilie unakwendaga kula, unapajua. Basi kwa nini mwenzako usitamani, usitaki kujua thamani yake? Ukishajua thamani ya mwenzako basi wewe utatambua na mtaweza kuishi vizuri. Nina maana gani kusema hivyo? Leo tunaonana hapa, kesho tutaonana kule ambako wewe ulikuwa utarajii na utegemei. Kwa hiyo acha kumdharau mwenzako. Unapoingia kwenye mahusiano usimjaji mtu. Pale mnapokwazana, kaeni chini myaongee, yaishe. Sio ile bana kama vipi mimi tuachane bana. Mambo hayaendagi hivyo. Na hasa kwa wale wadada wa mjini wale. Kisa juzi ulikutana na yule wa Prado, basi leo wa baiskeli unamuona kiraka. Wewe kiraka kwenye suruali unakijua kile kinakuwa na rangi tofauti sana kile kitambaa cha suruali. Sasa nataka nikwambie, rekebisha hiyo kauli, rekebisha hiyo kauli. Bwana, sijawaacha sana, tuko wote karibu sana kwenye yule anayetazama video yangu kwa mara ya kwanza. Kwenye video yangu usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kushare, kulike kila kitu. Namba yangu ni ile ile ya 0627908364. Tuko wote. Bwana, sasa hivi video yangu haikai vizuri unavyoona, nanipa taabu kweli eh? Akaona hako bado mwanga ni mgumu mgumu sana. Tuko wote. Kwa hiyo nilikuwa nakushauri wewe uliye na mpenzi wako mheshimiane. Kama mmewekana basi ahadi za ndoa, zisipotimia basi mnaangaliana nani ambaye hana uwezo, nani mwenye uwezo. Lakini wewe unavyomwingilia mwenzako, mimi yule bwana sio saizi yangu, sio saizi yako. Kipindi kile mnaingia wote mahusiano, mbona haujasema si saizi yako? Napenda sana, usiseme ni kuchamba wewe sharobaro anayejifanya mimi. Demu gani yule? Demu gani ambao ulikuwa unamfatafata mara oh, naomba tuongee, naomba namba yako ya simu, amsumbua usiku, lakini ukimaliza kupata kile ulichokuwa unakitafuta mmemalizana, sio vizuri. Na nyie mademu, nyie mabinti nyie, mnapenda sana pesa, kila kitu pesa. Ndugu yangu, hata vocha tu, yaani kwa habari yako, vocha imeisha, vocha basi vocha kukuishia siku zote ulikuwa unapewa na nani? Hebu niambie, ulikuwa unapewa na nani? Ulikuwa unapewa na nani? Kwa siku ya leo mimi sitaongelea sana sana sana, naamini sijui niishie hapo kidogo, then tutakuja tuendelee siku nyingine. Bwana, nawapenda sana wote mnaonifuatilia kupitia akaunti yangu ya YouTube inayowakilishwa na jina la Mgaba TV.
Wale washereheshaji, mimi sijachoka bado nasherehesha kama kawaida. Usichoke kunitafuta kwenye namba yangu hiyo ya 0627908364. Tuko wote, yani muda wote. Unaona unaponipigia tu hivi tap, mimi nakuwa hewani nakutafuta wewe, tuchonge bei, ni maelewano, au sio? Ukiingia kwenye akaunti yangu ya Facebook utanipata kwa jina la Arnold Alois Agustini. Utanipata, utanikuta kila kitu naweka mambo vizuri. Tuko wote. Naendelea kuwashauri vijana, ukiingia na mtu mahusiano, ndugu yangu, heshimiana, mthamini, mtambue, angalie thamani yake, hata kama hana kazi, kaeni mpeane mawaidha, ndipo mtaweza kupata baraka za Mungu na kuweza kufikia lengo la kwenu. Na nyie wasichana, acheni kuwa mnawadanganya wale wachumba wenu wale, mimi tuko wote wenyewe, lakini kumbe umewapanga foreni wewe. Jioni yule nanili Linus, saa ngapi atakuja? Yaani ila asubuhi unawasiliana na Linus, mchana na Arnold, jioni saa tisa pale na Agustini. Vipi? Lakini ile usiku usiku na Aloisi. Mtu unamwambia mimi na usingizi, kumbe huna lolote, uko na mwenzako mchepuko mkali, utakufa mapema. Jiheshimu, heshimike. Wasichana nyie, heshimu, heshimike. Hiyo mada nitakuja leo, ni yaani leo ni rasharasha zinapita pita tu hizo mada, nakuja kuziweka sawa suni. Msijali na msisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Tuko wote karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tutapeana mavitu si mengi. Usinijaji kupitia video yangu ya YouTube. Hii video bado sijaweka sawa, lakini tuko wote. Bwana, saluti. Ndugu yangu yule wa pembeni anapenda kucheka cheka, so saluti, au sio bana? Saluti. Tuko wote. Nipende kusema asante sana kwa siku hii ya leo kunisikiliza. Tuko wote, nashukuru kwa siku hii ya leo. Ndugu yangu, acha hiyo tabia. Hizi mada nakuja kuzitenga kwanza. Naanza na mada ya kwa wavulana nyie, wavulana naanza na nyie. Suni. Hiyo mada ifuatilie. Wewe ukikuta kwenye video yangu, jaribu kusubscribe nikiwa naweka chochote pale kwenye video yangu unaangalia. Karibu sana wapendwa, tuko wote, nitaendelea kuwawekea vitu vingi vingi, lakini nitakuwa na mada tatu, then baadaye nitawaambia ni mada gani nyingine zitakazokuwa zinafuata. Mada ya kwanza ndio hii kwenye mahusiano. Mada ya pili, wale wanaoota ndoto za ovyo ovyo, nitawasaidia, niwasaidie kile kinachosababisha. Unaweza ukaacha kuota ndoto za ovyo kabisa, yani kwa dawa ndogo tu. Hiyo ni mada ya pili. Mada ya tatu nitawawekea jinsi ya kuishi na watu. Usiishi kwa kumdharau mtu. Hiyo ndo mada yangu ya tatu. Kwa hiyo ziwepo mada moja, mbili, tatu. Nitaanza nazo. Msisahau sana, nawapenda sana. Unapokuwa na mimi, ninapokuwa na wewe, tuko wote na maisha yanaendelea. Ndugu yangu, usikate tamaa kwamba siku ya leo vipi, sijala, sijafanyeje, sijui mpenzi wangu kanizingua. Kakuzingua kwani kachukua mwili wako, kachukua akili yako? Ndugu yangu, kaeni utulie, tuliza akili. Yaani wewe ndugu yangu, wewe rafiki yangu, wewe wa kiume, wewe unayeumiza sana, unaanza kuumiza akili bwana, mimi nimeachwa. Umeachwa? Umiza akili, hujapata hela leo. Hujapata hela leo. Yaani hapo ndo umie, lakini wale na wewe mdada wewe unaiwapanga foleni kubwa wewe. Hizo mada nakuja kuwafanulia freshi. Nawapenda sana katika video yangu ya YouTube. Bwana, tuwe wote katika shida na raha. Tuwe bwana, tuwe wote. Unavyoniona mimi na mimi ninavyokuona wewe, wewe ni ndugu yangu hata kama hatujazaliwa tumbo moja. Uwe Bukoba, uwe Mwanza, uwe Kahama, uwe Singida, uwe Ruvuma, uwe Iringa, uwe Dodoma, uwe Kigoma, uwe wapi wapi, popote pale, wewe ni ndugu yangu. Nawapenda sana. Saluti kwako.
Kwa hiyo tuko wote, naamini mtanipenda sana. Nipende kumalizia kitu kimoja tu katika ule udamvu udamvu nilioweka ambao tunategemea ije kuwa mada kamili. Wewe unayemuona mwenzako hana thamani, unayemuona mlemavu hana thamani, kumbuka nawe kesho unaweza ukawa mlemavu ndugu yangu. Mungu ndo kaumba. Sasa kaumba, wewe umemuumbia, kwa nini unamcheka mwenzako? Usimcheke mwenzako, usimdharau mwenzako. Usipende kuwa unadharau dharau, sawa Lakini ndugu zangu, kuna wale wenye akili kama ya kwangu, unavyomwambia kitu anasema ah, sasa huyu ananiambia hivi eti sijui nini na nini. Yeah bwana, tuko wote katika usiku na mchana. Unavyofuatilia mada yangu ya YouTube, na wewe na mimi nafuatilia kile nitakachokupa, kizuri na kibaya. Lakini mimi naamini kila kitu kitakuwa kizuri. Nakupenda sana rafiki yangu Lilian, popote pale ulipo. Umenishauri sha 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 na ile napenda ile ya Serengo, napenda kuongea. Lakini vile vile nipende kumalizia kitu kimoja. Tumeunda grupu la watu watatu. Ni grupu la wasanii, watakuwa wanatoa nyimbo, wanatoa zile comedian, lakini sisi wewe tunakuweka katika ule upande wa comedian, comedian. Tunataka watu wengine 7 ili kusudi tufike 10. Tukiwa na hilo grupu litakuwa linatutosha, na hilo grupu litakuwa na mambo mengi sana, hasa wetu sisi vijana. Vijana, unajua tunahaswa sana Tunahaswa kweli kweli ndugu yangu. Na jinsi tunavyohaswa tusikate tamaa. Haya ni maisha, maisha yako popote, maisha. Yaani neno maisha. Unaposikia maisha ndugu yangu, jua maisha ni maisha kweli kweli. Achana na yale ya sijui mzee baba, mzee pombe, unajua yani, kwa kilugha cha nyumbani mara mwebale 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 bulungi nnyo. Nikiongea hapo na wengine nawapoteza, lakini nipende kusema asante sana, asante sana wewe unayenitazama katika chaneli yangu ya YouTube. Nawapenda sana vijana, wadada, wazee, wakaka, wote nawapenda mno. Hamna mtu aliyedondoka tu, bali kila unachokiona kimeumbwa duniani kina makusudio yake. Usipende kudharau sana, usipende kumnyima mwenzako amani. Mimi sijawahi kuingia kwenye mahusiano. Never, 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 never. Eti nimependa sijui nini nini, mtaniwia radhi, ila naelewa kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea, yani huku huku huku, yani ukifanya hivi hey, au sio bwana? Tuko wote, nawapenda sana wote mnaonipenda, Mungu awabariki sana, asante. Nipende kumalizia kwa kusema hamna kinachoshindikana, na nipende kumalizia kitu kingine au nakumbusha wale wanaopenda kusherehesha, yani kusherehesha, una birthday, una sherehe yako, kuna ndoa, wewe nitafute kwenye namba yangu ile ile nimeshaitaja huko, mtaiona au utakuwa unaiona hapo chini kwenye video yangu ambayo ni ya 0627903664. Tuko pamoja. Na kitu kingine nipende kusema wale wote watakaoguswa, sijui unataka kujiunga na ile grupu, ndugu yangu, namba tutakujumuisha. Kama uko mbali, tunakujumuisha kwenye njia ya WhatsApp. Kila kitu tunafundisha, tunaelimisha na tunaburudisha. Bana, nawapenda sana, nawapendeni mno, nawapenda kama nini.
Asante kwa kuniangalia, asante kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki sana kwa kila kitu nitakachokuwa naweka kwenye YouTube yangu ya Mgaba TV 1, Mgaba TV 1. Mimi nawapenda sana nyote, nina furaha kwa sababu nimeweza kukamilisha akaunti yangu ya YouTube. Ndugu yangu, process zile hatari, yaani zile process za kutengeneza akaunti yako ya YouTube, mtu asikwambie ni ngumu, ni ngumu. Lakini soon nitakuja kuwawekea jinsi ya kuweza kutengeneza akaunti yako ya YouTube na kupiga mahela, au sio, na kulipa kwenye namba yangu ile ile niliyokutajia 0627908364. Tuwasiliane hapo. Ukishangalia video yangu usisahau kusubscribe, kusubscribe, kusubscribe. Wale wengi wanashindwa kutamka hilo neno mara tatu. Unamwambia hebu nitamkie neno subscribe, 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 subscribe. Hadi unajikuta nishakosea, au sio bana? Tuko pamoja.